Nina kazi kubwa. Kwa hiyo unajua kabisa bondia sana sana Pialali, unajua kazi yangu ilivyo. Kwa sababu naitwa Simba. Hao mashabiki wangu wanaona jina la Simba, nikiwa kwenye ringi nitafanya kila namna leo nikupige. Kama unaona Simba yule alikuwa msituni, atamtafuta mnyama by style yote lazima mkamate amle. Kwa hiyo ndio mimi naona Simba Pialali. Na kwa ni ringi lazima nitafanya kila mbinu hadi nikupige. Kwa hiyo wanajiamini, wanamwamini mtao Iddi Pialali kazi anazofanya. Kwa hiyo kesho nafikiri washaika tayari kwamba kesho lazima tumpige Said Yazidi.
Okay, asante sana Global TV. Mimi naitwa Shomari Kimbao, ni mmoja katika mapromota wakubwa sana wa ngumi za kulipwa Tanzania. Lakini kitu ninachotaka kuhakikishia tu wapenzi wa boxing kwamba boxing Tanzania imerudi. Boxing Tanzania ni mchezo pekee ambao huo umekuwa ukitutoa aibu katika taifa hili. Kwa hiyo nataka kuhakikishia kwamba kesho katika mji wa kihistoria wa Bagamoyo kuanzia saa 10 jioni taifa lote la Dar es Salaam na raia wote wa Dar es Salaam wanahamia Bagamoyo. Na kitu kingine ni kwamba maandalizi yote yamekamilika. Tunashukuru kwamba mabondia wa nje wote wamefika, wamepima afya zao na wote wako salama. Kwa hiyo ushauri wangu tu ni kwamba sasa hivi serikali itusapoti sana kwenye huu mchezo wa boxing, kwa sababu mchezo wa boxing hatuwatii aibu. Kama zamani walikuwa wanasema mchezo wa boxing, I mean michezo Tanzania ni kichwa cha wendawazimu, lakini boxing sio kichwa cha wendawazimu tena. Sio tena kichwa cha wendawazimu, kwa sababu kama mnafahamu hivi juzi tu Hassan Mwakinyo amempiga knockout Mwingereza nchini kwao. Kwa hiyo ina maana hii inatuthibitishia kwamba boxing sio kichwa cha wendawazimu tena katika michezo Tanzania.
Kwanza nimefurahi kiasi kikubwa sana kwamba Iddi Pialali ana mashabiki ni wengi zidi ya, lakini na Bagamoyo ana mashabiki vile vile. Kwa hiyo nawaomba waungane kwa pamoja, mashabiki wa Bagamoyo na hapa Manzese waungane kwa pamoja, waje kumshangilia bondia wao, tujue atashinda au bado. Viingilio ni vya kawaida kutokana na mchezo wenyewe wa ngumi bado uko chini. Kiingilio VIP itakuwa shilingi 15,000 na kawaida mzunguko utakuwa shilingi 10,000.
Moto hauzimi. Kiti bora cha kufaidi mechi kali za ligi mbalimbali ni hicho ulichokalia. Fuatilia msimu mpya wa soka 2018-2019 live ndani ya DStv. Moto hauzimi. Kama sio DStv, potezea.
It's in there again. The overhead over the bar.
Wewe kijana, unafanya nini dirishani kwa mwanangu saa hizi? Unafanya nini?
Hapana mzee. Yes.
Eh?
No.
Wewe ni kibaka.
Baba,
Hapana mzee.
Ila
nani huyu tena?
Nilikuwa nanyapia tu habari za Insta mzee.
hapana, isa nyumbani kwa watu.
Hapana.
Hapana, wewe ni kibaka.
Hapana mzee.
Obe.
Chabu za nini wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.
Karibu chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029. Wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2018-2019 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta na umeme. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.